Nairobi ni kubaya. Taarifa ambayo tumeipata ni kwamba Nairobi wakaaji washaanza tayari kujiandaa dhidi ya kesho tarehe 25 mwezi wa sita, maandamano ya makumbusho ya vijana zaidi ya 50 walioaga na kuuawa na serikali mwaka wa 2024. Kumbuka baadhi ya vijana wale ambao ni wakuu wa vyuo washatangaza kwamba wapo tayari kuanza maandamano hapo kesho, lakini furugu zimeonekana Nairobi, huku askari wakijaribu kukabiliana na baadhi ya wale ambao wamejitokeza wakitembea katika jiji na vile vile katika streets mbalimbali kuhakikisha kwamba kila kitu ki shwari na tayari ili kesho waanze maandamano. Lakini kulingana na IG of Police na vile vile yule ambaye ni mkuu wa polisi katika jiji la Nairobi, that is the Nairobi Regional Commandant, amesema kwamba hadi sasa hawajapokea kibali ama hawajapeana kibali cha maandamano hayo ambayo yanatarajiwa kufanyika kesho. Kumbuka kwamba Rais Ruto alikuwa ashatangaza awali kwamba wataruhusu tu maandamano iwapo wale waandamanaji watafata sheria, na serikali pia imeweka bayana kwamba italinda haki, italinda uhai na vile vile mali ya Wakenya. Kumbuka msemaji wa serikali ambaye ni Isaac Mwaura alikuwa ashasema hapo awali kwamba hamna maandamano siku ya kesho, itakuwa siku ya kawaida, watu waende kazi, watu wafanye shughuli zao kama kawaida. Ina maana pia akasema kwamba mbona watu wajitokeze katika makumbusho wakati ambapo wanatahatarisha maisha ya watu ambao already wako hai, kwamba mbona watu waandamane kutahatarisha na kuhatarisha maisha ya watu wako hai, kuwakumbuka wale ambao washatangulia mbele ya haki. Ndilo swala ambalo lilizua mjadala katika mitandao ya kijamii kuhusu msemaji wa serikali kile ambacho alikizungumzia. Lakini viongozi tofauti tofauti, kumbuka, washazungumzia swala hilo, huku kinara wa chama cha DCP ambaye pia aliwahi hudumu kama naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa ametumia kinaya kuwaambia wafuasi wake kwamba kesho wasijitokeze katika maandamano. Lakini kumbuka aliwaambia wale ambao ni wanabiashara kutoka maeneo tofauti tofauti, hasa eneo la Mlima Kenya, kwamba kesho wasiende katika shughuli zao za kawaida, wasipeleke gari zao barabarani. Ndilo swali wanauliza, kama anaambia watu wasijitokeze kuandamana kesho, mbona aambie watu wenye magari wasipeleke magari yao katika shughuli zao za kila siku? Mbona alemaze shughuli za uchukuzi kama ameambia wafuasi wake wasiandamane? Ndio kinaya ambayo Wakenya wanaendelea kukizungumzia katika mitandao ya kijamii kwamba yeye ni miongoni wa viongozi wa upinzani ambao wamejitokeza na kurai wafuasi wake ama wao wasijitokeze kesho na kuandamana. Kumbuka kwamba naibu kinara wa chama cha Jubilee ambaye ni Daktari Fred Okengo Matiang'i amekuwa katika mstari wa mbele kuwahimiza Wakenya kujitokeza na kuandamana hapo kesho. Vile vile viongozi wengine kama yule kiongozi wa Wiper Patriotic Front ambaye ni Kalonzo Musyoka daktari, yeye pia amehimiza vijana kujitokeza kesho na kuandamana peacefully, kwa amani, kuhakikisha kwamba wanawakumbuka wenzao ambao uhai wao ulikatizwa ghafla wakati huo wa kukataa mswada wa fedha mwaka wa 2024/25. Nairobi bado kuna furugushani, lakini East Africa Siasa Hub tutakuwa tunakupasha kwa njia ambayo ni moja kwa moja. Kile ambacho unafaa kufanya ni like, subscribe and share ili tuzidi kupata taarifa zaidi vile ambavyo kunaendelea pale Nairobi. Kumbuka kwamba maandamano hayo yatakuwa sehemu zote na kaunti zote 47 nchini Kenya. Kumbuka kwamba Linda Mwananchi Brigades ama lile kundi la Linda Mwananchi ambalo linaongozwa naye Edwin Sifuna, James Orengo, Babu Owino, Caleb Amisi na vile vile viongozi wengine kama Richard Onyonka, Anthony Kibagendi, Clive Gesairo na wengine wamesema kwamba wamo tayari katika maandamano ya kesho. East Africa Siasa Hub takupasha zaidi. Sijui wewe maoni yako ni yapi? Kesho utajitokeza katika maandamano ama utatulia pale nyumbani?